Niseme mimi kama Hassan Joho, mimi kama Hassan nilianza siasa yangu katika chama cha ODM, nikaendeleza siasa yangu. Ngoja kidogo. Aya, sawa, tulia basi. Aya, Mombasa oye! Aya, tusikilizane hapa. Mkijenga na tabu, mumesumbuka nacho, mumesota nacho. Ni kweli si kweli? Chama ni cha nani? Ni chetu si chetu? Chama ni chetu si chetu? Tumekijenga hatukukijenga? Tumekufa nacho hatukukufa nacho? Tumekufa nacho hatukufa nacho? Chama ni cha nani? Chama ni cha nani? Chama ni cha nani? Wale wanasema chama ni chetu wainue mkono. Mimi nataka niwaambie wana Mombasa, ngoma ropa itulie. Nataka niwaambie wana Mombasa, siasa ya kesho upangwa leo.
Na Mombasa hoye! Wacha nione jeshi la baba hapa Mombasa. Asante sana. Mimi ni Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa ya chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama ambayo inatambaa kutoka Vanga Kwale mpaka Todonyang huko Turkana. Na tumekuja hapa leo kwa sababu tangu tumwage baba hatujarudi kuzungumza pamoja na nyinyi na kuomboleza pamoja na nyinyi kwanza. Ya pili, tumekuja kuwaeleza ya kwamba tunasonga mbele, na baba alikuwa mtetezi wa wanyonge, baba alikuwa mtetezi ya kila mtu, na baba alitengeneza chama ambayo ilikuwa inahusisha kabila ndogo na kabila kubwa sawa. Baba alikuwa ameweka kila Mkenya mbele, na sisi tumekuja kuwaelezea hata kama baba hayuko, hata kama baba leo hayuko, Hassan Ali Joho yuko. Hata kama baba hayuko, Abdul Swamad Sharif Nasir yuko. Hata kama baba hayuko, hao viongozi wetu wako hapa wa Pwani, na tutasonga mbele nao. Na tuko na ndugu ya baba mkubwa ambaye ndiye alikuwa anatembea na baba siku zote, ndugu ya baba Dr. Oburu Oginga. Yeye ndio alikuwa akizungumza na baba, na kabla baba afanye chochote walikuwa wanashauriana na Dr. Oburu Oginga. Na sisi tumesema kuendelea mbele, kiongozi wetu ni Dr. Oburu Oginga, na akisema left tunaenda hivyo na tunasonga mbele. Na yale mambo ambayo baba alikuwa akiyapeleka mbele, sisi tutazidi kuzipeleka mbele. Lakini chama lazima iwe na nidhamu. Hakuna mtu mmoja mkubwa kushinda chama cha ODM. Na sisi tutalinda chama, tutalinda ground na tutalinda wananchi. Na yale mambo yote baba alikuwa anaelezea na anayapeleka mbele, tutaendelea kuyapeleka mbele. Sisi tunasema tumempa Daktari Oburu Oginga nafasi ya kuzungumza na vyama ambao ziko na sera sawa na sisi. Na tumesema waanze na UDA, wasonge hapo mbele, na tusipokubaliana sisi kama chama tuende mbele sisi wenyewe. Lakini tunajua tuwezi kosa makubaliano hapo mbele. Wacha niseme hivi. Ona, leo tuko hapa na mkutano ya chama cha ODM. Wale ambao wako hapa mbele ni wanachungwa. Nimeona mikutano pale nje, unatuambia mkutano ni ya ODM na watu wako pale ni DCP, watu wako pale ni Jubilee, watu wako pale ni Wiper. Wewe tuambie, sisi tumesema hatujakubaliana na one term, hatujakubaliana na two term, tuko katika hali ya ku strengthen chama chetu tuende nacho mbele. Lakini wewe ukileta DCP kwa mambo unasema ni ya ODM, hiyo ni ODM mwitu, na ODM ambayo iko na wananchi, iko na wanachungwa, iko na jeshi la baba, ni ODM ambayo iko hapa Tononoka siku ya leo, na tutatetea chama, na kama mbaya itakuwa nini?
Na kama noma itakuwa nini? Wacha niwalete hapa.
Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Kabla sijaalika wakubwa, nataka niseme hivi. Mumeona leo kulikuwa na mkutano hapa ya ODM Tononoka Ground. Munaona wale viongozi wako hapa wote, hakuna mtu ametoka kwa chama kingine. Wale wamekaa hapa wote ni watu wa chama. Tafadhali naomba tutulie, tafadhali. Wale watu wamekaa hapa wote ni watu wa chama ya ODM wakiongozwa na party leader wao Dr. Oburu Oginga. Kuna wenzetu walikuwa na mkutano huko Kitengela. Hiyo mkutano kulikuwa na watu kutoka ODM, watu kutoka chama ya Jubilee, watu kutoka chama ya DCP, watu kutoka chama ya Wiper, watu kutoka vyama ambaye hajulikani na vyama vyote ambaye wako katika mrengo ya Wamunyoro. Vile Mungu amesema huko mbinguni kuna barabara mbili, hapa duniani pia Kenya kuna barabara mbili yake. Kuna barabara ya broad based na kuna barabara ya watu ya Wamunyoro. Kama watu wameamua wafanye kazi na watu wa Wamunyoro, waende wafanye siasa yao huko, tafadhali wasilete tashwishi kwa watu ya ODM. Sisi tunataka kufanya kazi kulingana na katiba ya chama chetu cha ODM. Sisi tukiongozwa na kiongozi wetu, party leader wetu Dr. Oburu Oginga, tumekaa katika kamati kuu ya chama na tumesema ya kwamba mwaka huu tutaanza mambo ya mazungumzo, mambo ya kuzungumza 2027, na tumesema tuanze na chama cha UDA. Hiyo ndio mpango ya ODM. Naomba wale wenzetu watuambie mpango yao ni gani. Wanataka tuende na Wamunyoro ama wanataka tuende wapi? Hatuwezi kaa bila kukuwa na mpango kama chama. Jambo la pili, mimi nataka kuuliza watu ya Tononoka hapa, nyinyi mnataka maendeleo ama mnataka maandamano? Mnataka maendeleo ama mnataka maandamano? Kuna jamaa moja hapa ambaye ni gavana wa huko Siaya County. Yeye ile siasa anaelewa ni siasa ya maandamano peke yake, haelewi siasa nyingine yoyote. Watu wa Siaya hawana kazi, watu wa Siaya hawana maendeleo, watu wa Siaya hawajafaidika na devolution, watu wa Siaya hakuna barabara imejengwa, hakuna maji, ni kuweka watu wa ODM kwa barabara peke yake. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi, chama ya ODM sio chama ya kibinafsi. Chama ya ODM ni chama ya kitaifa. Na hapa pwani ni nini? Ni O, pwani ni? Pwani ni? Pwani ni? Hapa pwani ni ODM, si namna hiyo? Mimi naomba tudumishe amani, naomba tudumishe heshima. Mimi naomba tukuwe na heshima katika chama chetu. Lakini mtu akitaka kukosa heshima atapata mambo ndi kwa ndi. Hakuna mtu anaogopa mwenzake, hakuna mtu anaweza tisha mwingine. Sisi sio tumekaa kwa hii siasa, sisi pia tumelelewa na baba, tumefikishwa pale tumefika na baba, na baba hakufundisha sisi uoga. Hakuna mtu tunaogopa. Ukileta hii tunakuletea ile, ukileta noma tunaleta nini? Ukileta noma tunakuletea nini? Kama mbaya, kama.